Mnaenda pale, fika pale mnaanza kuhesabu moja. Moja pale, mbili pale, tatu.
Nasikia? Ukiambiwa kaa tayari unainama. Ukisikia kibao unaondoka, sawa?
Haya, sikia kibao.
Kaa tayari hapo.
Dogo Tabora mabegani mwako, twende.
Mimi naitwa Sylvester James Lutebeleja. Ninakimbia mbio za mita 1500. Naishi mkoa wa Mwanza. Mimi nawapa tu matumaini wa mkoa wa Mwanza hivi, wasikate tamaa, waendelee kufanya kazi. Kama mimi nimeshafikia ngazi ya mkoani, taifa, na wenyewe wajitahidi wafikie ngazi kama hii, na imani na mimi nitashinda fainali. Ingawa mwaka juzi nilipotelewa na baba yangu mdogo, alifariki baba yangu mdogo Samuel Lutebeleja. Hasa mwaka huu nimeamua na mimi angalau nifike hata taifa.
Na vipi sasa umeshika nafasi ya ngapi leo?
Nimeshika nafasi ya pili kwa ushindi wa mita 1500.
Aha.
Wewe nafasi ya ngapi?
Nimeshinda nafasi ya pili.
Jina, anza na jina.
Kwa majina naitwa Agnes Maiko, nasoma shule ya msingi Msowero. Nimeshiriki mita 200.
Kutoka shule iko mkoa gani?
Mkoa wa Morogoro.
Okay. Shule inaitwa?
Shule ya msingi Msowero.
Iko wilaya gani?
Wilaya ya Kilosa.
Okay. Mashindano hayo umeyaonaje?
Nimeona yako vizuri.
Sio kawaida kutoka mtoto kutoka Morogoro kushika nafasi ya pili. Imekuwaje safari hiyo umeweza kushinda hivi? Nini siri ya mafanikio yako?
Nafanyaga mazoezi asubuhi.
Morogoro.
Asante.
Kwa majina naitwa Robert Kaliae, ni mratibu wa mchezo wa riadha kwa upande wa UMITASHUMTA na UMISETA kitaifa. Kwa ufupi, leo ratiba yetu ya riadha tumeanza vizuri sana asubuhi, tumeanza kwa wakati na wito wa makocha na wachezaji ulikuja kama vile tulivyozingatia. Michezo hii ilikuwa imeanza kwa kasi sana, kwa uzuri sana, na vifaa vya riadha vimefanyika kwa singlet na bukta kama nilivyoagiza, lakini changamoto ilikuwa kwenye vifaa vya kukimbilia, yani kiatu. Kiatu changamoto. Nimefedheheka sana kama mratibu na mkufunzi. Nilisema kwamba watu waje na viatu. Cha ajabu leo watoto asilimia 99.9 wamekimbia bila viatu. Mmoja tu si kwa mkoa gani amekimbia na spikes. Kwa hiyo imenitia kidogo huzuni. Kwa maana hiyo katika mchezo huu wa ndani kilichokuwa changamoto ni viatu. Lakini jezi za kukimbilia bukta na singlet wamejitahidi na mikono na wasifu. Mfano wa viatu. Viatu ni bei ya kawaida tu, tofauti na viatu vya mpira miguu. Mpira miguu very expensive, lakini spikes unapata bei ya kawaida. Nashangaa havipo. Walimu wasisitize viongozi wao, kwa sababu walimu ni wataalamu. Kiongozi ni mtu wa kuletewa kwamba naomba hiki na hiki. Kama wao walimu watakuwa wametoa maelezo kwa viongozi, wataeleweka. Nahisi walimu wetu wamelala mashuleni, lakini nini chafanyike? Waamke, wa train watoto ili tuende na uhalisia wa mchezo wa taifa. Kama mchezo wa taifa mtoto anakuja amekimbia bila kiatu ni aibu, kwa sababu hapa tunachagua watoto kwenda kwenye mchezo wa dunia mwaka huu mwezi wa 10, wale chini ya miaka 15. Je, kama kiatu hajakizoea huku mashuleni na hapa huku tunakokwenda kwenye mwanga wake wa dunia tunafanyaje? Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watoto waanze kuzoeshwa vifaa hivi kutoka mashuleni ili tuende na wakati katika dunia hii.